Niwashukuru kwa nafasi hii ya kuzungumza na wananchi pamoja na wanawake wenzangu wa Ushetu. Nawashukuruni sana, lakini si Ushetu peke yake, nimeona pia hata wanawake wa Kahama wapo. Nawashukuruni sana. Yote ni katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo katika halmashauri ya Ushetu maadhimisho yamefanyika leo katika kijiji hiki cha Sabasabini kikiwa na kauli mbiu ya wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, ambapo ninatambua kimkoa yanafanyika tarehe 8 pale Shinyanga. Kwa hiyo niwashukuruni sana na niwapongezeni sana viongozi wa Ushetu kwa kuliona hili na kulifanya lifanyike vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Tunasema Ushetu inazidi kupaa. Hongereni sana. Lakini pia ni wazi kwamba kauli mbiu hii inaendelea kutupa mwanga juu ya ushiriki wa mwanamke katika uchumi ambao unaambatana na usawa wa kijinsia. Ndugu zangu, leo maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wanawake, jamii, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine kutafakari kwa undani mafanikio, changamoto na kuweka mikakati ya kuwainua wanawake kwa kuwekeza katika miradi mbalimbali hususan katika elimu, afya, nishati, miundombinu. Na hapa nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ninampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Samia oye! Hakika uwekezaji huu unaofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mwanamama hodari ambaye anatekeleza kwa vitendo na sote ni mashahidi. Lakini katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, leo hii pia tunaanza mkakati wa uchangiaji wa ujenzi wa wodi ya wanawake katika zahanati ya Sabasabini, jambo ambalo tumelifanya kwa kishindo. Na hii niwaambie tu akina baba na wale ambao kidogo mnajisahaulisha kwamba nguvu ya mwanamke ni kubwa, msipuuze. Na leo mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo mama anaweza kushawishi, anaweza kuthubutu na kuongoza. Wakina mama oye! Najua zamani mlikuwa mnashuhudia kwa Delila na Samsoni namna ambavyo Delila alifanya mambo, lakini kwa Eva na Adam leo mmeshuhudia hapa Sabasabini, mifuko ya simenti imepatikana na wodi na kwenda kujengwa. Akina mama oye! Lakini pia tukumbuke kwamba tunaungana na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa na kuweka kipaumbele katika mambo yafuatayo. Kwanza, kuondoa ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia kuwawezesha wanawake katika eneo la usawa wa kiuchumi na kuondoa umaskini. Tunakwenda kuwapa wanawake haki na kuwawezesha kisheria. Tumeona pale kuna wadau wa sheria. Lakini pia kuwawezesha wanawake kushiriki katika ngazi mbalimbali za kimaamuzi na ushiriki wa wanawake katika mazingira na maendeleo. Lakini pia kuwashirikisha wanawake katika mipango na kuwa na takwimu zinazozingatia jinsia. Na hapa niwakumbushe akina baba na akina mama wa Sabasabini kwamba ushirikishwaji huu pia upo katika swala zima la kulinda amani. Kulinda amani si swala la baba peke yake, hata mama yupo. Kwa hiyo mlifahamu hilo. Kuwapa kipaumbele wanawake katika masuala ya kiuongozi na kusimamia uchumi, kwani tunafahamu kwamba mwanamke ni chachu ya maendeleo na ni mstari wa mbele katika kukuza kipato cha taifa na taifa kwa ujumla. Na hapa nitumie fursa hii kupongeza vikundi vyote vya wanawake ambavyo vimefanikiwa na vilifanikiwa kupata mikopo ya 10% ambayo imekuwa ikitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vikundi hivi pia Vimeweza kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya nafaka katika halmashauri ya wilaya yetu ya Ushetu. Lakini pia vikundi hivi vimeweza kutoa ajira kwa wananchi wanaofanya kazi katika viwanda hivyo. Kwa hiyo tuendelee na juhudi za kuwashirikisha wataalamu ili miradi hii iwe endelevu isife. Ndugu zangu, kama tunavyojua wanawake ndio washika uchumi, na ni washika uchumi kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa. Na ni ukweli usiopingika kwamba mwanamke bado ni mwajibikaji mkuu katika jamii na familia kwa ujumla wake. Lakini pamoja na uwajibikaji huu bado zipo changamoto ambazo zinamkabili. Na changamoto hizi ni pamoja na muda mrefu ambao mama amekuwa akiutumia katika kazi za nyumbani bila usaidizi. Lakini pia mwanamke bado anakabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia. Tunafahamu bado kuna matukio ya ubakaji dhidi ya wanawake. Kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiwango cha juu kwa jinsia ya kike. Lakini bado mwanamke amekuwa akiathirika na mfumo dume. Lakini bado tumekuwa na jamii ambayo haifahamu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo wakina mama tumekuwa tukikutana nazo. Yote haya ndugu zangu, ni kweli kwamba yanadumaza jitihada za kukuza uelewa wa masuala ya kijinsia katika jamii. Kwa hiyo tuongeze kasi ya kupunguza changamoto hizi, na si tu kwa serikali, lakini hili tulibebe wote kwa pamoja, mimi na wewe, kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunazimaliza, kwa sababu wanawake wanatakiwa kuishi kwa staha na utu. Wanawake oye! Kwa hiyo niwaombe kwamba mambo haya yazingatiwe katika kusimamia na kutekelezwa kuanzia ngazi ya halmashauri, kata, vijiji, vitongoji na kaya. Kwanza niwaombe viongozi kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote watakaohusika kufanya vitendo viovu hasa kwa wanawake. Lakini pia niombe hatua za kisheria zichukuliwe kwa watu wote wanaopotosha maadili, na pia kuelimisha jamii kuondokana na mila na desturi potofu ambazo zinakinzana na haki za wanawake. Lakini pia niziombe halmashauri kutunga sheria ndogo za kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pia tuendelee kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu haki za wanawake na kuwashirikisha kikamilifu katika masuala ya uwekezaji. Niwaombe tuendelee kuwaunganisha wanawake katika fursa za kiuchumi, maonyesho mbalimbali na upatikanaji wa mikopo kutoka taasisi za kifedha ambazo zinatambuliwa na serikali na ambazo zinakopesha kwa riba nafuu ili akina mama hawa waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nikuombe mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu kwamba pindi mikopo ya 10% inayotolewa na Mheshimiwa Rais itakaporejea, basi kuendelea kutoa mikopo yenye tija kwa wanawake hasa wa vijijini kama ilivyofanyika kwa vikundi viwili vya Mpunze Industry pamoja na Mapinduzi ya Viwanda kutoka Uyogo, ambavyo ninafahamu kwamba mmepata jumla ya shilingi milioni 190, na hongereni sana kwa kazi nzuri, na niwaombe muendelee kuwahamasisha wanawake waendelee kujiunga na vikundi. Wanawake oye! Lakini pia ndugu zangu, ni wazi kwamba wanawake wa leo ni tofauti kidogo na huko nyuma, kwani kwa sasa harakati nyingi za kiuchumi zimeshirikisha wanawake, licha ya kwamba bado nguvu kubwa inahitajika, ikiwemo kuwapatia elimu ya biashara. Kwa hiyo nikombe mkurugenzi pale, najua ofisini kwako una wataalamu, basi waweze kuwatembelea wanawake hawa, lakini pia kuwaboreshea miundombinu ya upatikanaji wa masoko ili waweze kukua kwa haraka na kuimarika kiuchumi ili kuwezesha kuchangia ukuaji wa pato la taifa.
Lakini pia tuendelee kuwekeza katika elimu, ndugu zangu, kwa watoto wetu hasa wa kike ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, hasa ndoa za utotoni na kukosa fursa ya kupelekwa shule. Katika hili la watoto, bado jamii yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya kimalezi ambayo inapelekea mmomonyoko wa maadili na kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji kwa watoto wetu, ambapo kwa takwimu katika halmashauri ya Ushetu kwa mwaka 2023 2024 hadi kufikia mwezi Februari tayari zimeripotiwa kesi zinazohusiana na ukatili wa kijinsia 370 na wanaume wakiwa ni 12 tu waliofanyiwa vitendo vya ukatili sawa na asilimia 3.24. Lakini kwa wanawake ukatili huu kesi ambazo zimeripotiwa mpaka sasa kwa muda wa mwaka mmoja tu ni kesi 358 na hii ni asilimia 96 wanawake hawa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hali kwa Ushetu pia si nzuri katika swala hili. Na hili ni wazi kwamba idadi ya wanawake bado wanakabiliwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo niombe tuendelee kupinga kwa nguvu zote vitendo hivi viovu kwa kuendelea kutoa taarifa kwa kamati za kupinga ukatili kwa wanawake na watoto, pamoja na kuliomba jeshi la polisi kuchukua hatua za haraka pindi matukio haya yanaporipotiwa. Lakini ndugu zanguni, niendelee kuwaomba jamii hasa wanawake, tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kimalezi. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunawasimamia watoto katika ukuaji wao. Tusimamie ndoto zao na tuhakikishe watoto wetu wanasoma elimu ya darasani, lakini pia wanasoma elimu ya kidini. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, taifa linaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu, wanawake oye! Niwaombe kwa wale ambao wana sifa za kugombea nafasi za uongozi, mkagombee. Kwa wale ambao hamuhitaji kugombea nafasi hizo, basi niwaombe tuendelee kujiandikisha na kuchagua viongozi wanaofaa. Na tunapochagua viongozi wanaofaa, tutaleta maendeleo katika taifa letu. Niwaombe ndugu zangu wananchi mlioko hapa leo ambao mmekuja kushiriki katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani. Ninyi ni mashahidi kwa jinsi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoleta fedha nyingi za miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya Ushetu. Na nina imani hii haijawahi kutokea. Tumekuwa tukishuhudia katika mikutano ya mheshimiwa mbunge wetu, miradi anayoitaja ni mingi mno. Fedha anazozitaja zilizoletwa na rais ni nyingi mno. Na hapa ninatambua miradi mbalimbali ambayo imefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ni mwanamke chuma anayetuongoza sisi wananchi wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu, lakini pia umalizwaji wa maboma ya zahanati, ujenzi wa shule za sekondari mpya ikiwepo Cherehani Sekondari, Elias Kwandikwa Sekondari pamoja na Ngilimba Sekondari. Kwa hiyo niwaombe akina mama, akina baba na wananchi wote wa Ushetu kwa ujumla, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba sisi kazi yetu ni kuilinda miundombinu hii iweze kutusaidia na kutuletea manufaa kwa kwetu sisi sote pamoja na kizazi chetu kilichopo na kinachokuja. Wanawake oye! Aidha niwakumbushe wanawake, tuendelee kuwekeza shambani, tuendelee kubana matumizi na kulinda uchumi wa familia. Lakini wanaume niwaombe pia, najua mpo wachache, lakini taarifa hizi zipenye na ziwafikie akina baba wote, hasa akina baba ambao mnajisahaulisha kwamba mzalishaji mkubwa wa mazao na chakula cha nyumbani na kile unachokwenda kuuza ni mama.
Kwa hiyo inapofikia hatua ya kuuza yale mazao, tunaomba mama pia ashirikishwe, mama pia apate zile pesa ziweze kukuza uchumi wa kifamilia. Mwisho, nitumie fursa hii kuwashukuru tena watu wote kwa ushiriki wenu ambao mmeuonyesha, lakini pia niwaombeni haya yote tuliongea hapa tuweze kwenda nayo na kama ambavyo nilikaribishwa Ushetu leo tarehe 4, na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisheni wanawake wa Ushetu wote katika siku ya mwanamke chuma tarehe 9 mwezi wa 3. Niwakaribishe pale Kahama katika ukumbi wa Miligo, na niwahakikishie kwamba kule tutakwenda pia kupata madini mengi. Tutakwenda kukumbushana kuhusu uwajibikaji wa wanawake kufanya kazi, kujitegemea kiuchumi, malezi na swala zima la afya. Lakini pia kule tunakwenda kupata connection mpya kwa wanawake mbalimbali, na tutaburudika pamoja, tutakula pamoja, na nina imani na mwanamke chuma wa Ushetu, mkurugenzi wetu wa halmashauri, kwamba atasababisha ninyi wanawake muweze kuwepo kule. Wanawake oye!
Oye!
Nikisema mwanamke chuma, tunasema chuma cha maendeleo. Mwanamke chuma,
chuma cha maendeleo.
Hadija wetu chuma,
chuma cha maendeleo.
Jukwaa la wanawake chuma,
chuma cha maendeleo.
UWT chuma, wa madiwani chuma, Mheshimiwa mbunge chuma, Mama Samia Suluhu Hassan chuma. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na mimi katika zoezi hili ambalo niliitwa kama mgeni rasmi, naomba na mimi pale katika wodi ya wazazi ambayo pia mmenipa heshima ya kuipa jina langu, niweze kuchangia mifuko 50 ya simenti.
Nampenda mama.